Tunakwenda katika kaida nyingine ambayo nasema talaqatu al-umma bilqabul. Hapa masala hii kaida talaqatu al-umma bilqabul ni kwamba inaweza kaja hadithi tunasema ni ahadi, si mutawatir, lakini ikawa imepokewa na wanazuoni wakaimekubaliwa na umma, inapata daraja ya hadithi na kuwa karibu ya kuwa ni mutawatir, huwezi ukaipinga. Na haya masala ndio imeleta mizozo sana na mashekhe wetu wakubwa. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu, awalipe kwa kazi zao kubwa walizofanya. Shekhe wetu mwanazuoni wetu Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullah alayhi katika kitabu Tarawih, na Sheikh almarhum Ismail Ansari rahmatullah alayhi, wote hawa ni wanazuoni katika wakati mmoja, wamebishana mpaka akakungiana kitabu. Aliposema la Albani, alipojaribu kutaka kuidhuufisha hadithi rakaa 20 tarawihi, akaja Ismail Ansari kama haiwezekani kuidhuufisha hadithi ambayo talaqatu al-umma bilqabul. Sasa ina maana kwamba kabla hatujaingia kusoma katika hadithi ni lazima turudi katika qawaid. Ilmu inapokewa kwa silsila, sio wewe utakayekuwa mwanazuoni wa kwanza katika wakati huu. Kuna wanazuoni wa kutangulia mwanzo, kuna wanazuoni wa kutangulia mwanzo. Walikifanya vipi wao? Kama walivyokuwa mitume wana silsila, na vile vile wanazuoni nao wana silsila. Huwezi ukatumbukia tu katika kufasiri hadithi bila kuangalia wanazuoni wamesema vipi. Masala talaqatu al-umma bilqabul. Kuna kuja katika masala, natoa mfano wa khuruja min al-khilaf. Juzi juzi hapa katika mwezi wa Ramadhani tumebishana sana kuhusu zakatul fitri. Wengine wakasema kwamba zakatul fitri ilivyo katika sheria na madhhabu ya Shafi na Maliki na Ahmad, tutoe chakula na ukitoa pesa haifai. Wengine wakashikilia kauli ya Imamu al-A'zam Abu Hanifa rahmatullah alayhi kwamba tunaweza tukatoa pesa inatosheleza. Kwa nini haturudi katika kaida? Katika kaida ni kwamba tunasema wanazuoni wote hawa tuliowataja toke Abu Hanifa, Maliki mpaka Shafi, Ahmad na wanaokuja na masahaba wote wanakubali kwamba ukitoa chakula hakuna ishkali, hakuna khilafu katika chakula. Khilafu ipo katika kutoa hela, kutoa pesa ndio pana khilafu. Sasa kwa nini ushike masala yenye khilafu uache masala ambayo muttafaqun alayhi? Kwa hiyo kaida inasema khuruj min al-khilaf, tunasema utoe chakula. Wanakuja watu wanaingia, badala ya kutaja dalili za kiilmu wanatoa dalili za kiakili. Oh, labda utakayempa mchele hana nyama, mnajuaje kama anafuga kuku? Je, kama anafuga kuku ana shida na huo mchele? Alikwambia ataka pesa zako wewe? Hii ni tanatu katika dini, kitu kibaya sana katika dini, kujiingiza katika masala ambayo si yako. Kumbe wewe huna hoja za kiilmu, kwa nini utake kubishana na watu bwana? Oh, pengine hana mchele, pengine hana mbuzi, sijui hana sijui hela za kumulia mkaa. Wala kiakhi, na kuhusu nini wewe? Pokea dini kama ilivyo. Kaida inasema khuruja min alkhilaf. Tunasema katika masala al-ahwat al-ihtiyat, kila mtu, kila mmoja anafahamu kwamba funga ya siku ya Arafa wenyewe ni mwezi 9. Funga ya Arafa ni mwezi 9. Sasa watu wanatofautiana tu, mwezi 9 huo kwa nani, kwa nani, umeanza lini? Hapo zamani hapo ilipokuwa hakuna maredio wala hakuna ma TV, watu wanajua leo tayari mwezi mosi. Kwa hiyo Arafa mwezi 9, wakasema wala ahwatu saumu thamini maa Arafa, sivyo bwana? Iliyokuwa ahwatu kuepusha na shaka ufunge mwezi 9 na 8. Hivyo ndio ilivyo katika Fathul Muini, katika Bushra al-Karimi, katika vitabu vyetu vya fiqh tunavyosoma katika Shafia kwamba tufunge mwezi 9 na 8. Na masala haya mimi nimeanza kuyajua mapema kutoka kwa almarhum aliyokuwa mufti wa kwanza Tanzania, Sheikh Hamid bin Juma. Baadaye ndio kaona kumbe yamo katika fiqh. Kwa hiyo ihtiyato ni kufunga mwezi 8 na 9. Wewe unaacha mwezi 8 umwachia nani? Na alikuwa mwezi 8 katika zile siku 9 za Ambazo ni tukufu katika kumi la mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hapa tunatumia ihtiyat. Masala ni marefu sana, lakini tu tunataka kuwafahamisha watu kwamba sisi hapa hatufundishi hadithi tu, tunafundisha wanafunzi wetu kaida ili kupunguza hii mizozo. Mizozo imekuwa mingi sana, na kutokana na nini? Na watu kutokufuata kaida. Na nawahadharisha wanafunzi wangu, na kama mnanisikiza kwa makini, na kuwahadharisheni tena, muwe makini kutokana na wanazuoni wa sasa. Wanazuoni wa sasa wengi wengine si waaminifu, si waadilifu. Si kwamba si waadilifu katika masala ya pesa na amana, si waadilifu katika swala la ilmu. Anaweza akakwambia yeye mujtahidi, kumbe wala si mujtahidi, ni muqallidi tu. Kenda kachukua dalili za mtu fulani kazinywa kama maji. Ukisema naye hapa anakupa hivi, anakwambia hivi, anakwambia hivi, oh, huyu jamaa kweli mujtahidi. Si mujtahidi bwana. Kenda kasoma kitabu cha Al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani, kachukua dalili zake akameza zote, kisha anakuambia wala si dalili zake hizo. Mujtahidi hao hivyo bwana. Mujtahidi anatafuta mwenyewe kitu alafu anakizalisha. Tuache utapeli katika dini bwana. Wewe mtu ni mukhalidi tu. Na sisi mara nyingi nawaambia wanafunzi wangu, sisi hapa tunafundisha kitabu Muntaka, sisi ni mukhallidina, si mujtahidina, sisi mukhallidina, tunafuata rai za wanazuoni waliotangulia, lakini kwa kaida. Sasa japokuwa sisi ni muqallidina, lakini sio taqlid a'ma. Maana kipofu na mtu mwenye kuona, ukimchukua kipofu leo, njoo nikupeleke Mbagala, nikupeleke Ilala, utamchukua leo, kesho leo utampitisha barabara hii, kesho barabara hii, hajui maskini, haoni. Lakini mtu mwenye kuona, ingawa kweli wewe utampeleka aende barabara hiyo unampitisha Ilala, kesho kumpitisha nyingine atakwambia mbona barabara hii imekuwa ndefu zaidi. Na sisi muqallidin, lakini si muqallid a'ma, tunafuata wanazuoni, lakini tunajua huyu anataka kutapeli huyu. Kwa nini akaacha kauli jamhuri akaita kauli yake? Na analeta hoja na dai kwamba kwani jamhuri haipingwi? Ndiyo, jamhuri inapingwa. Yako masala jamhuri umekataliwa, lakini si huyo mujtahidi anawakataa, sio mimi. Na wewe kama mujtahidi umekataa jamhuri, basi wewe sio mimi kukufuata wewe, mimi ninabaki katika jamhuri. Na kuna kaida alinfiradu madhinnatun lilkhata'i, yani kujiweka piki yako piki yako ni mahala ambapo panadhaniwa sana kukosa. Dalili ya kuwa wengi wanataka kumuiga Al-Imam Shafi'i rahmatullah alayhi aliposema idha sahha al-hadith fa huwa madhhabi. Maneno kayasema Imam Shafi'i na maimamu wengine pia nao vile vile, idha sahha al-hadith fa huwa madhhabi, maneno mazuri kabisa.